Tuanzie hapo. Engineer, basi huo ndio muonekano tutakapokuja kumaliza hapa. Itakuwa zinapishwa kwa chini na itakuwa hivi imeshakamilika bado then pavement ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Askari kadhaa ndio
Goma, kama ambavyo mmepewa taarifa kwa leo, sisi kwa upande wa jeshi la polisi tayari tumeshapanga askari kiasi cha vikundi, tumeanza kuoperate. Tunawatangazia wananchi waendelee kupata huduma za polisi hapa. Huduma za polisi hapa ziko zote zinapatikana, huduma za upelelezi, huduma za dawati la jinsia na watoto, huduma zote za polisi zinapatikana hapa. Kwa hiyo ukililia ukifungua rasmi leo, basi tunaendelea kupata kazi. Karibu sana. Hiki ni kibao cha viongozi mbalimbali, wananchi wanapata changamoto, wanakuja kupata huduma, wanapata mawasiliano ya viongozi, wanaweza kusoma.
Sasa tuingie wachache kwa sababu
Tuliwahi kuongea kwenye
Fungulia na maji.
Mbona wanaume kubwa kuliko wanawake bwana? Mbona wanatutenga hapa? Eh? Wanaume kubwa kuliko kwetu. Kuliko ya wanawake.
Sijajua. Si hatujaenda.
Hamna, anaingia tu hapa.
Leo anakagua eh?
Yule kachelewa anaweza ataka ashuke.
Na umekagua kituo chetu cha Toangoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kituo kimejengwa vizuri, kimewekewa samani huko ndani, ni kituo kizuri na cha kisasa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia oye! Daktari Samia safi! Mheshimiwa Rais, dhamira yake ni kuona wananchi wanakuwa na usalama wakati wote. Ndio maana analeta kituo cha kisasa katika maeneo yetu, katika kata yetu hii ya Toangoma. Rais dhamira yake ni kuona wananchi wanaishi kwa amani na utulivu, huku wakiwa na usalama chini ya askari wake wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwanza kwa kuleta rasilimali ili uhalifu uweze kutokomezwa kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa ninaomba, hiki kituo ni cha kisasa sana. Zamani tulikuwa hivi vituo hatuvioni katika kata, lakini hata katika wilaya. Lakini leo kituo hiki kinajengwa ngazi ya kata hapa Toangoma. Ni kituo cha kisasa sana. Nimuombe RPC. Afande RPC, nimeona mkuu wa kituo pale ni mkaguzi. Niombe hiki kituo kisimamiwe na afisa, hata kama ni ASP ama yoyote, lakini kisimamiwe na afisa na wakaguzi wawepo kumsaidia huyo afisa, ili wananchi hao wanapofika hapa awepo afisa mkubwa ambaye anawajibika katika kituo hiki cha kisasa kabisa. Kwa niombe hilo. Lakini pia niombe wananchi wa Toangoma kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha usalama wenu unakuwa vizuri. Kama kuna uhalifu tutoe taarifa kwa jeshi la polisi ili jeshi la polisi litusaidie usalama wetu, tujihakikishie usalama wetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Tuwe karibu na jeshi la polisi. Ukipata tatizo fika hapa, na kituo hiki kinafanya kazi masaa 24. Hivyo tujihakikishie kuwa tuko salama, na tunapopata changamoto tufike katika kituo cha polisi hiki wakati wowote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na uongozi wa halmashauri tunawapongeza kwa kazi nzuri ya kutenga fedha na kujenga kituo hiki. Lakini ombi langu kwenu, kituo ni cha kisasa. Niombe pia kama mtakuwa mtapata bajeti nyingine, basi mnaweza kujenga nyumba ya mkuu wa kituo hapa hapa kituoni, ili hata wakati wa usiku mkuu wa kituo awepo hapa na wananchi waweze kumfikia wakati wote. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niko Mwenge wa Uhuru umeridhishwa kabisa na ujenzi wa kituo hiki, na sasa uko tayari kuzindua kituo ili kiendelee kufanya kazi na kuwasaidia wananchi wa Toangoma na wengine.
Mwenge wa Uhuru oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengo la kituo cha polisi Toangoma limezinduliwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 15 mwezi wa 4 2026. Mwenge wa Uhuru oye!
Wananchi hoye! Toangoma hoye! Mwenge wa Uhuru hoye! Mimi nitakuwa na machache. Kwanza kuwashukuru wakimbiza mwenge wakiongozwa na kiongozi wetu wa mbio za mwenge ndugu yetu Comrade Wazo Michael Mwang'onda kwa kutupa heshima ya kutuzindulia kituo chetu cha polisi. Tunawashukuru sana. Pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa bidii na jitihada aliyoiweka katika kutusaidia kuhakikisha kwamba tunapata kituo bora na cha kisasa cha polisi ili kuimarisha usalama wa wananchi wetu katika maeneo haya na ya jirani. Tatu, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tuko tayari kupokea kituo hiki na tunakushukuru kwa kutuzindulia. Tunakuhakikisha kwamba tutakitunza pamoja na wananchi wenzetu kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaendelea na tutashirikiana na polisi. Asante sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mbunge oye!
Tuahidi kushirikiana na jeshi la polisi, naye ndiye mwakilishi wa wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kabla tujaondoka, niwaombe wananchi hawa kuendelea kulinda amani na utulivu wa taifa letu. Palipo na amani ndipo penye maendeleo. Palipo na amani ndipo tunaona maendeleo na miradi mikubwa inaletwa katika maeneo yetu. Niwaombe wananchi wote, watu wa Ngoma na maeneo ya jirani, tushirikiane, tushikamane kuhakikisha usalama wa nchi yetu na amani na utulivu vinalindwa kwa nguvu zetu zote. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo, tuko tayari kuendelea na ratiba.